Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, basi ni mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo tunazishuhudia hizi timu ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kucheza michezo yao ya nusu fainali na kuweza kushinda na kutinga hatua ya fainali. Kwa upande wa Yanga, wao walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumogallants kutokea Afrika ya Kusini na kuweza kufuzu fainali kwa aggregate ya bao 4-1, huku USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria basi waliweza kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, na kwa upande mwingine mchezo ukaweza kumalizika kwa michezo miwili, USM Alger wakifuzu kwa aggregate ya bao 2-0 na kuweza kutinga hatua ya fainali michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, michezo ya fainali itachezwa miwili, yani nyumbani na ugenini. Ni kutokana na baadhi ya miundombinu ama viwanja vinavyotumika hapa barani Afrika kutokuwa vizuri. Kwa hiyo CAF wameamua fainali ni kama mtindo wa nusu fainali nyumbani na ugenini. Mchezo wa kwanza utachezwa Mei 28 na mchezo huu Yanga ataanzia nyumbani, USM Alger wakiwa ni wageni. Na mchezo wa pili utachezwa tarehe 3 Juni ambapo Yanga atakuwa ugenini huko Algeria dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndio zo mechi mbili zinazosubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika. Sasa watu wengi wanatamani kuifahamu hii klabu ya soka ya USM Alger ni klabu ya aina gani? Je, ina rekodi gani katika michuano ya CAF? Ifahamike hapa, ngoja tukupe historia kidogo ya klabu hii ya soka ya USM Alger. Ifahamike cha kwanza, USM Alger ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Algeria na jina lake kabisa ile USM Alger ni kwamba kile kirefu cha USM ni Union Sportive de la Medina Alger. Hapa hiki ndio kirefu chake, na nickname ama jina la ufupi ambalo wamezoeleka kuitwa huko nchini Algeria, basi wanaitwa The Union, kwa maana kwamba ni timu ambayo ina umoja. Na kwa upande mwingine klabu hii jina lake ndio hivyo kama tulivyokuambia hapo awali ni USM Alger, na ilianzishwa mwaka 1937 tarehe 5 mwezi Juni miaka 85 iliyopita huko. Na ifahamike wana uwanja wao binafsi uliopo huko katika nchi ya Algeria unaofahamika kwa jina la Omari Hamadi. Pia kwa upande mwingine uwanja huo una uwezo wa kuingiza mashabiki 17,500. USM Alger ifahamike wanashiriki ligi kuu ya nchini Algeria almaarufu kama Ligi 1 Professional, na tunaona kwa upande mwingine msimu wa mwaka 2021-22 walimaliza katika nafasi ya 4, ndio maana wakaenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande mwingine timu hii ya USM Alger wananolewa na kocha Abdelhak Benchikha. Na kwa upande mwingine tunaona ni miongoni mwa timu ambayo katika rekodi za CAF basi ni kama ifuatavyo. USM Alger kwa mara ya kwanza wameweza kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika na wameweza kutinga mpaka hatua ya fainali ya michuano hii. Kwa hiyo hii ni historia ambayo wameweza kuiweka kwa mara ya kwanza wanashiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho na wameweza kutinga mpaka hatua ya fainali ya michuano. Na ikumbukwe katika nusu fainali USM Alger wameweza kuwaondosha ASEC Mimosas kwa aggregate ya goli 2-0 katika mechi mbili ambazo walicheza dhidi ya miamba hii kutokea huko Ivory Coast. Kwa hiyo USM Alger kwa mara ya kwanza wameweka historia ya kuingia fainali, wanakwenda kukutana na Yanga ambao nao pia ni mara yao ya kwanza kuingia hatua ya fainali michuano hii mikubwa Kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ni mdau wa soka, kwa kuifahamu historia kidogo ya wa USM Alger, nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo wa fainali. Je, timu gani itaibuka na ushindi? Nenda ka comment hapo, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanamichezo wana Yanga na magrupu ya Facebook ya wanamichezo ya Yanga. Nenda katika eneo la video hii hapo kwenye vidoti vitatu, kisha bonyeza neno share, ka share video hii watu wapate kuelewa jinsi USM Alger ilivyo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.